Uislamu wakati unamuelezea baba, Uislamu wakati unamuelezea baba kwamba baba ni namna gani, Uislamu unatambua kwamba Allah anasema ndani ya Qur'ani, nisaukum harthul lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Sasa ukisema wake zenu ni mashamba yenu, maana yake kimezungumzwa kilimo. Kuna vitu viwili hapo, kuna mkulima na kuna kinacholimwa, maana yake shamba. Kwa tafsiri ya wazi kabisa kwamba shamba ni mwanamke na mkulima ni mwanaume. Mwanaume ndio mwenye mamlaka ya kulisimamia shamba, taratibu za kimalezi na mambo mengine yote katika familia, msimamizi ni mwanaume, kwa sababu yeye ndio mwenye kulimiliki lile shamba. Kwa hiyo shamba haliwezi kulaumiwa likitoa mijani ya sumu. Analaumiwa mkulima, uliwacha vipi mpaka shamba lako likatoa mijani ya sumu? Kwa hiyo lawama katika malezi, watoto wabaya wanaopatikana, lawama ya kwanza analaumiwa baba, kwa sababu yeye ndio mwenye kumiliki. Unapotaka kulima unachagua mpaka shamba la kulima. Mimi nataka nilime mpunga, natafuta shamba lenye tope tope kidogo. Shamba lenye tope tope ndio litaotesha mpunga. Sasa huwezi kutaka hivyo alafu ukatafuta pahala pakame ukapanda mpunga alafu mpunga usiote, yakaota magugu majani ya ajabu ajabu. Tulilaumu shamba, tunakulaumu wewe. Unasema shamba langu hili nataka nilime karafuu, natafuta shamba lenye kichuguu. Karafuu zinalimwa kwenye kichuguu. Tafuta shamba lenye kichuguu upate ubaridi, karafuu yote. Haya yote ni majukumu ya baba. Anapotokea mtoto mbaya, wa kwanza kulaumiwa, analaumiwa baba, kwa sababu ima itakuwa malezi mabaya au mama mbaya. Kwa mambo haya yote mawili analaumiwa baba. Jamii imejisahau sana, inalaumu sana mama, wakati mama na mtoto wote wanalelewa na baba. Kwa hiyo ili tuweze kutengeneza jamii iliyokuwa nzuri, tujitahidi wa baba, wanaume tusimame kwenye namba moja. Sasa hivi familia nyingi namba moja hayupo. Familia nyingi zinaanza kukaunti namba mbili. Baba katoka kwenye kuwa namba moja, baba anakuwa namba mbili, yeye sawa na mama. Ndio maana mama anasema kama wewe kichwa, mi shingo. Kashakuona namba moja mwenyewe ueleweki. Sasa kichwa na shingo unatofautisha vipi? Lakini kwa sababu imeonekana namba moja haeleweki. Kwa hiyo wababa turudi katika nafasi, tukae kwenye nafasi kama wababa, na wamama watakuja kwenye nafasi yao kama wamama kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.